Na watu wanaadhimisha kuzaliwa kwao. Watu tu wa kawaida, tunaona birthday nyingi, na hata hawa kunapotoka chimbuko tunapokataza tusifanye hii taadhimu ya miladu nabii, wao wenyewe wanafanya tena za watu wengine. Nikiwataja hapa waajabu, waajabu. Takriban ya miaka 5 kama iliyopita, Saudia wamefanya maulidi, wameadhimisha, wamefanya birthday ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Condoleezza Rice, ila wanasema kufanya taadhimu ya maulidi nabii ndio bid'a.
Happy birthday ya Rasulullah.
Na vyombo vya habari vikaeleza, na inasemekana keki iliyokatwa pale siku anaadhimishwa huyo Condoleezza Rice siku ya kuzaliwa kwake, haijapata kutokea keki yenye thamani kuliko hiyo duniani. Watu wa ajabu. Lakini si huyo tu, kila mwaka wanafanya maulidi ya Muhammad bin Abdul Wahhab na wanaalika mashehe dunia nzima. Hivi hawa watu wawili wanaweza kuwa bora kuliko Mtume?
Hapana.
Yaani hawa kwao iwe halali na sio bid'a, ila kwa Mtume ndiyo bid'a. Kuna vitu vingine ukivieleza mbele ya watu wenye akili zao timamu haviingii. Kwa hiyo ndugu zangu, si tufanye taadhimu hii, ni ibada kubwa, lakini nataka niwahusie kitu kimoja. Si tuna kawaida, kuna watu wengi huwa wanasema ni Mtume ni bora kuliko sisi, Mtume ni bora kuliko sisi. Ukisema Mtume ni bora kuliko mimi, bado umemdhalilisha. Sasa tujiulize, Mtume sio bora kuliko sisi, tumemdhalilishaje sasa? Yuko mshairi mmoja anasema, huoni kama utakuwa umeudhalilisha upanga ukisema upanga unakata kuliko